Trend sana sasa hivi mitandaoni, sijui kaimba msanii gani ule. Alimba akasema acheki na wowote, anaulinda wake moyo. Sasa sisi hatucheki na wowote, tunailinda Yanga yetu. Sisi pia hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda Yanga yetu. Yule kijana aliamua kulinda moyo wake, sisi tunalinda Yanga yetu. Yaani Yanga yetu ipo kwenye moyo hapa. Ukitufungua hapa saizi kuna maumivu makali kweli kweli tunayapitia. Yaani tunaumia hapa ndani. Kwa hiyo hatutacheka na mtu yoyote kutoka leo kwenda tarehe 26. Hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda heshima ya klabu yetu ya Young Africans. Na niwaambie wana Yanga, mimi kwenye simu yangu nimepokea message zaidi ya 2000 humu. Zaidi ya 2000. Maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali ambao wana Yanga wanayatoa. Wingi wa message hizi ni tafsiri kwamba watu wameumia. Si ndio bwana? Wingi wa hizi message za maoni, ushauri na mapendekezo ni tafsiri watu wameumizwa na matokeo ambayo tumeyapitia. Ingekuwa mimi nafanya kazi huko Singida Black Stars huko, unafungwa unapata message tu pale ya CEO, bwana poleni, tujipange na mechi ijayo. Lakini hii ni Young Africans Sports Club. Pata maoni hapa kutoka Zanzibar, pata maoni hapa kutoka Songea, pata maoni hapa kutoka nje ya mipaka ya taifa hili. Tafsiri yake ni kwamba wanayanga wameumia. Kila mmoja anaangalia namna gani anaweza kufanya kushauri kuirudisha heshima ya klabu hii. Sasa kwenye njia hiyo niwaambie na niwaombe wanayanga wenzangu, yako mambo mmeyatoa kama ushauri kwa viongozi wetu na uongozi umeyapokea, lakini yako mambo bado yanabakia kuwa majukumu yetu na wajibu wetu wa kuyafanya. Narudia hapo, yako mambo wanayanga mmeyatoa kama ushauri na kama ni maoni, na viongozi wameyachukua hayo mambo, lakini ukweli mchungu ni kwamba yako baadhi ya mambo pia ni jukumu letu sisi na wajibu wetu kama wanayanga kuyafanya. Huwezi kuwa mwanayanga unakaa unasema mimi simuelewelewi Dube siku hizi. Atakayemfanya Dube aeleweke nani kama sio wewe? Tuelezane ukweli hapa. Huwezi mwanayanga timu hii kwa ukubwa wake ukawa unalialia. Sisi jukumu letu ni kulinda viongozi wetu na wachezaji wetu, si ndio bwana? Tusikimbie huu wajibu wetu, asituzidi mtu ujanja. Hii naizungumza hapa wazi, asitokee mtu akatuzidi sisi maarifa, kati sisi ndio wakubwa. Mpira wa nchi hii umeanzishwa na Yanga, wengine wote ndio wakafuata. Anatokaje mtu pembeni akatuzidi sisi maarifa? Klabu hii kwa ukubwa wake na ukongwe wake. Niwaombe wana Yanga, kwa levo ya mmoja mmoja, kwa levo ya matawi, kwa levo ya vikundi vyetu, kama waliyajua hivi na sisi tuwaonyeshe tunayajua mengine. Huu sio muda wa kufichana fichana, muda wa kuelezana ukweli. Twendeni kwenye hii vita tuwaonyeshe kwamba sisi ni wakubwa na wakongwe kwenye mpira wa nchi hii. Tusilalamike lalamike kwamba hatuelewi elewi. Wa kufanya ieleweke ni sisi wenyewe wana Yanga. Tuingie kweli vitani, tudhamirie kweli ubaya, tusichekecheke na watu tena, tudhamirie kweli kurudisha heshima yetu Young Africans. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo nimewambia kila mwana Yanga tarehe 26 anatakiwa amke nyumbani kwake akiwa na tiketi anakuja Benjamin Mkapa. Sababu ya pili, ndugu zangu, hii ni mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani. Group stage ina mechi tatu nyumbani, ina mechi tatu away. Ukianza vibaya nyumbani, tafsiri yake umeanza pia kwenye mashindano yenyewe, na chances za kufuzu zinaanza kupungua. Unaanza kuwa mtu wa kuomba dua fulani apoteze, wewe ushinde, au itokee sare wapi wewe uweze kufuzu. Huu ni mchezo muhimu wa nyumbani, tukaanze kwa kishindo.
Malengo yetu msimu huu kwenye Champions League ni makubwa kwelikweli. Yote ambayo uongozi unafanya haya ni kuhakikisha tunakuwa vizuri kuyafikia malengo yetu ya Champions League. Kwa hiyo hii ni sababu ya pili itaka kufanya mwana Yanga tarehe 26 ufunge masikio yako uje Benjamin Mkapa kuisupport timu yako. Sababu ya tatu na ya mwisho, huyu Al Hilal Omdurman, huyu baba huyu. Nchi hii mara ya mwisho aliondoka akatuachia simanzi kweli kweli. Mara ya mwisho kwenye Champions League huyu baba huyu Msudani huyu aliondoka hapa akatuachia simanzi kweli kweli. Moja kwa Mkapa akatufunga kwao 1-0. Mmesahau? 1-1 kwa Mkapa akatufunga kwao goli 1-0. Sasa hichi kisasi cha Al Hilal Omdurman kipite. Al Hilal Omdurman ameshaonyesha dhahiri shahiri, anaka urafiki urafiki hivi, anaka ujamaa ujamaa hivi, anaka ushirikiano ushirikiano hivi na mmoja wa mtu hapa, sitamtaja jina, kashaonyesha Al Hilal Omdurman anaka ujamaa ujamaa hivi, ana kama ka ushirikiano ushirikiano hivi, kama haba kama haba hivi na mmoja wa mtu hapa Tanzania, na anajijua. Tuwaambie jamani, tuwaambie vita ya Yanga safari hii, vita ambayo tunakwenda kupigana tarehe 26, asikatize mtu mbele. Kwanza kuna bendera ya Yanga inatangulia, pili kuna bendera ya taifa inatangulia. Tafadhali sana, kama una vimahaba mahaba, una vimapenzi mapenzi na Al Hilal Omdurman, subiri tarehe 26 imalizike, tusitafutiane lawama. Asikatize mtu mstari huu mbele. Na hivi tuna mashine ya Kijerumani, manake Mjerumani apigani vita ya laptop kwamba kaseti bomu hivi na hivi eti liruke lizunguke liende hivi. Hapana, Mjerumani ni uso kwa macho. Tafadhali, nasisitiza tafadhali, asikatize mtu kwenye njia yetu mbele tuelekea tarehe 26. Mnapendana na Al Hilal, mna mahaba yenu, subirini tumalize jambo la taifa hapa, vinginevyo tutafutiana lawama. Tumetamka hapa, atakayekatiza mbele kutoka leo tunavyoanza maandalizi, tukitoka hapa kuna kao, umeona wanakuja viongozi wa matawi hapa, kuna kao cha wazee hapa, kuna kao cha viongozi wa matawi, jambo limeshaanza hili. Tukitoka hapa kule tarehe 26, asikatize mtu kwenye njia yetu, silete mazoea hapa, tusizoeane zoeane kutoka leo kwa tarehe 26. Tuacheni Yanga tufanye jambo letu hapa. Kwa sababu hizo tatu, niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tuonyeshe hasira zetu, tuonyeshe kuumizwa kwetu kwa kuzishambulia tiketi na tuje kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 26, ukimwambia ndugu na jamaa na rafiki yao kwamba hatucheki na yoyote tena, tunakwenda kuilinda Yanga yetu, tunakwenda kutafuta heshima ya Yanga ambayo hapa katikati imepotea. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga, tiketi zimeshaanza kuuzwa, tununue tiketi tuanze maandalizi kwenda kwenye mchezo huu. Kuhusu hamasa ya mechi hiyo, hamasa rasmi zitaanza pia tarehe 20. Wakati tunazindua jezi hapa ndio tutaanza pia hamasa za mchaka mchaka, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, tawi kwa tawi, mpaka tuhakikishe tiketi zimemalizika. Tunakwenda Benjamin Mkapa kuifanya kazi ya wanayanga wapate furaha. Nakaribisha maswali matatu tu, tupishe kikao cha wanayanga kiendelee. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari.